Wafanya biashara wawe na imani.
Sasa hapa naona kwenye gazeti hili la The Guardian. Nao vile vile wameweka habari hiyo.
Ndio.
Sasa haya. Hiyo wameweka ukurasa ngapi? Haya. Majaliwa awataka wafanyabiashara kuendelea kumwamini Rais Samia. Hilo ni gazeti ya Tanzania Yetu wakiwa wameweka habari ya ukurasa wa mbele. Gazeti jingine ambalo limeweka habari ya waziri mkuu ni Fikra Pevu ambao anasema waziri mkuu awataka wafanyabiashara kuwekeza imani kwa Rais Samia. Hilo ni gazeti hilo nimekupa hapo. Jingine ambalo ameweka habari hiyo ni gazeti la sawa. Tunaendelea hii na habari ya waziri mkuu, tukiachana na magazeti haya ambayo nimekupa, tuende kwa gazeti jingine ambalo amezungumzia habari ya waziri mkuu Majaliwa ni Mwanahabari. Mwanahabari linasema wafanyabiashara endeleeni kuwa na imani na Rais Samia, asema Dr. Samia na wajali, ndio maana ameunda timu mbalimbali kwa ajili ya kufanya mapitio ya kero zao. Na habari picha inaonekana hapo waziri mkuu akipata maelekezo kutoka kwa Nagib Kamal ambaye ni meneja mkuu wa kiwanda cha kuchakata parachichi cha Afro Africa kilichoko Makambako, Machi 23.
Njombe hiyo.
Hiyo ni gazeti la Mwanahabari. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari ya waziri mkuu na wafanyabiashara ni hiyo ndio.
Na ni dhahiri shahiri alichokizungumza Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ni cha kutiliwa maanani na wafanyabiashara wote walioko nchini Tanzania. Unaona ni namna gani Dr. Samia Suluhu Hassan anavyowajali wafanyabiashara wakubwa na wadogo katika kuboresha miundombinu ikiwemo kutenga maeneo ya masoko, kuangalia stahiki zile ambazo wanapaswa kuzipata, lakini pia kuona ni namna gani masuala ya ukusanyaji wa kodi yanakuwa ni rafiki, hayamkwazi mfanyabiashara. Kwa hiyo yote ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara zao kwa wakati, lakini hawapati usumbufu. Kwa ni kuona namna gani pia anaboresha miundombinu ili wafanyabiashara wakae katika sehemu zilizo salama na zinazofikika kwa wakati, lakini pia wafanye biashara zao kwa uhuru. Kwa hiyo wafanyabiashara hawana sababu yoyote ya kukosa imani na serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine waandamizi ambao ni wasaidizi wake. Mimi nafikiri wafanyabiashara Tanzania wampe imani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili waweze kufikia malengo anayoyahitaji kupitia yeye.
Mimi naomba tumsikilize hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu alichozungumza jana huko. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya mapendekezo yenu wafanyabiashara yale 15 kufuatia kikao cha Kariakoo, Mheshimiwa Rais ameunda tume inayofanya mapitio ya mfumo wa kodi Tanzania, inaongozwa na Balozi Sefue ambaye alikuwa katibu mkuu kiongozi. Ina wataalamu waliobobea wa masuala ya kodi. Ndio eneo ambalo linalalamikiwa mno, mifumo yake, aina ya kodi, wingi wa kodi, yote yamezungumzwa. Na ile tume inaendelea kuzunguka nchi nzima. Sina uhakika kama walipita kwenye mkoa au na watapita, ili kupata maoni yenu. Kodi nyingi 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 zinazosumbua wafanyabiashara, zinaogopesha wafanyabiashara, tuzifanyeje mtu aweze kulipa moja, ili huku kwa watu kama kuna watu wa kugawana huku wagawane wenyewe, ila mlipaji alipe eneo moja. Haya yote yataingizwa kupitia matokeo ya tume. Kwa wafanyabiashara, muwe na amani. Eneo hili linafanyiwa kazi na tume itakapomaliza kazi itatoa mawasilisho yanayoingia kwenye sheria, yatakwenda, yatakuwa kwenye kanuni, yataingia. Utekelezaji wa maagizo ya waraka tu yatafanyiwa kazi. Nimpongeze kamishna TRA kama amemuondoa huyu ambaye alikuwa anasumbua wafanyabiashara. Serikali hii inataka kila Mtanzania ajue umuhimu wa kulipa kodi, na tunatambua na tunajua sasa hivi Watanzania wanajua vizuri zaidi umuhimu wa kulipa kodi. Malalamiko yenu ya huyu aliyepo anasumbua, sisi tuko tayari kulipa kodi. Mimi napokea kauli hiyo vizuri kwa mikono miwili kabisa, kwamba endeleeni kuona kwamba kodi ndio msingi wetu wa maendeleo, na panapokuwa na kero msisite kusema. Mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, lakini mbunge yupo. Tutapata taarifa kupitia vyombo hivi na tutawapa ushirikiano wa dhati ili mfanye biashara zenu bila ya mtu yoyote kuja kusumbua. Nimekusikia na wewe unajua tumefanya kazi kubwa kwenye nchi hii kurekebisha biashara.
Rais wetu ameunda timu mbalimbali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara ili kufanya mapitio ya kero za wafanyabiashara na kuziratibu ili wafanyabiashara wafanye biashara, anayetaka kufanya biashara aanze. Tumefungua milango ya wazi kwa Watanzania kuingia kwenye biashara. Jana nimeeleza pia, sasa nirudie hapa. Wale wote ambao mnafanya biashara, endeleeni kufanya biashara. Wale wote ambao mnatamani kuanzisha biashara, msisite. Milango iko wazi. Biashara ndogo, biashara za kati, hata biashara za kubwa, zile kubwa kubwa za uwekezaji. Na leo hii tumeanza kuwashirikisha Watanzania kuingia kwenye masuala ya biashara nyewe wenyewe. Shirika au umoja wa wafanyabiashara Tanzania tulianza kuimarisha pale ambapo kulitokea mgogoro Kariakoo, na baada ya mazungumzo ya muda mrefu pale Kariakoo tulitoka na maazimio 15 yaliyoibuliwa na kamati iliyoundwa ya pamoja ya kitaifa iliyozunguka kwenye masoko yetu nchini yote, na mwenyekiti anajua vizuri zaidi. Kero mbalimbali za wafanyabiashara tumeendelea kuzipunguza kwa kiasi kikubwa ili mfanye biashara kwa uhakika. Kero mbalimbali za wafanyabiashara ziliwekwa kwenye maazimio ambayo leo mwenyekiti wetu anatusihi tuweke kwenye sheria ili utekelezaji wake uwe endelevu.